Neema ya Kristo Yesu na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja nawe popote ulipo katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ukuu na uweza na nguvu zina Mungu wetu ambaye ametupa uzima mpaka sasa tungali tunaishi. Sifa na utukufu na heshima namrudishia. Ninayo mada ambayo nataka nizungumze nawe. Mada yenyewe inaitwa baraka za wazazi. Baraka za wazazi. Kabla hatujaendelea, tusome maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 49. Kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 4. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Msikilizeni Israel baba yenu. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi alikipandia kitanda changu. Nazungumza neno au mada baraka za wazazi. Ninajua kuna wazazi wa aina mbili. Tunao wazazi wa kiroho, lakini pia tunao wazazi wa kimwili. Nataka nilete mada kwako ya maneno ya Mungu nizungumze nawe. Kwa leo tutatazama baraka za wazazi wa kimwili, kwa sababu wazazi wa kimwili ndio wanaotangulia, na kwa sababu wao wanatangulia, Mungu anawatumia kuleta mtoto duniani. Hakuna binadamu aliyekuja duniani pasipo kupitia kwa wazazi wake. Ukiondoa tu yule mwanadamu wa kwanza Adamu pamoja na mkewe, hao ndio Mungu aliwaumba, akachukua mavumbi ya ardhi akawatengeneza. Baada ya kuwa amewatengeneza, akawapa jukumu, akawaambia nendeni, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa hiyo wakapewa, ukiondoa tu hao wawili, Adamu na mke wake, hawa wengine hakuna aliyekuja duniani kwa muujiza wa aina yeyote tofauti na wazazi. Paka na Yesu mwenyewe alikuja kupitia tumbo la Mariamu. Kwa hiyo nataka tuangalie baraka za wazazi. Wazazi wana umuhimu wake. Wazazi wanatumiwa na Mungu. Mungu anaweka kizazi ndani yao. Ndio maana mtu asipozaa watu wanahangaika, wanapata tabu, wanahangaika mpaka kuna wengine ambao anajikuta anakwenda mpaka kwa waganga ili apate watoto. Wakati watoto, ukweli usiopingika, hawapatikani kwa waganga, wanapatikana kwa Mungu mwenyewe peke yake. Kwa hiyo tunaona sasa hawa wazazi wa kiroho wamepewa mamlaka ya kutamka baraka, kumbariki mtoto na mtoto anabarikiwa. Kwa sababu kumbuka, mwanadamu anapozaliwa hajiwezi kwa lolote, labda kula, kulia, basi. Kwa hiyo sasa Mungu anapomweka kwenye tumbo atakaa hiyo miezi 9 mpaka anazaliwa, mpaka analelewa, anakuwa, mpaka wanamsomesha. Anahitaji msaada wa wazazi. Kwa hiyo wazazi wanakuwa na sehemu kubwa sana. Ndio maana vinywa vya wazazi vikitamka baraka kwa mtoto, ile baraka inashika, au vikitamka laana kwa mtoto, ile laana inashika. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanadamu tunatakiwa tukichunge sana na kuangalia sana. Kuna watu wanakuwa na tabia ya kudharau wazazi wao, hususan wanawake. Anakuta anamdharau tu kwa sababu ni mwanamke. Unakuta tu anakuwa na ile dharau pengine kwa sababu ya maisha, amekuwa amefanikiwa, wazazi wamemsomesha, amesoma mpaka ameinuliwa, amefanikiwa, anasahau mpaka wazazi wake. Nataka nikwambie ni jambo la busara sana kuwaheshimu wazazi. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Biblia inazungumza kwamba waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia hii tunayokaa. Kwa hiyo kumbe baraka mojawapo ambayo tunaipata kwa kuwaheshimu wazazi wetu ni kwa sababu ya ile heshima na nidhamu kwa wazazi, basi tunapata baraka ya kuishi siku nyingi katika dunia hii. Kumbuka nazungumza baraka ya wazazi wa kimwili. Kuna wazazi wa kiroho nitazungumza siku nyingine. Wazazi wa kimwili ndio wanaotangulia. Tumesoma maandiko matakatifu hapo. Yakobo anawaita watoto wake, anawaita, anawakusanya watoto wake, anawaambia njoni, kusanyikeni watoto wangu, njoni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kumbe matokeo ya baraka za wazazi yanapatikana baadaye. Wakati mwingine mtu anaweza asione au akatamkiwa. Ndio maana ni muhimu sana utafute kutamkiwa baraka na wazazi wako. Tafuta kutamkiwa baraka na wazazi, pengine wamekulea au wamekusaidia kimwili wakakusaidia. Lakini nataka leo nijikite kuzungumza hawa wazazi wa kimwili au wazazi ambao Mungu aliwatumia wakakulea. Kuna mwingine unakuta kama labda tu bahati mbaya, sijui niseme hivyo au niseme tu ilikuwa ni mpango wa Mungu, mzazi wake anamzaa, baadaye anaondoka duniani, anaachwa ni katoto kachanga, anaachwa ni mtoto mdogo, anaacha umri ni mdogo, analelewa na watu wengine. Mungu anawatumia wengine kuwalea, pengine kwenye vituo vya watoto yatima au ndugu na jamaa yeyote, anapatikana anaanza kuwalea watoto. Na tunaona kuna watoto waliolelewa kwa jinsi hiyo, kama vile mtu mmoja anaitwa Esther kwenye Biblia, alilelewa na mjomba wake Mordekai, na yeye alikuwa akitii. Hata Yesu Kristo amezaliwa pia akalelewa na wazazi wake. Maandiko yanatuambia aliwaheshimu wazazi wake na aliwatii wazazi wake. Kwa hiyo hapa tunaona Yakobo akiwaita watoto wake, anawaambia njoni, kusanyikeni. Nini ninachotaka kuzungumza? Baraka ya wazazi inakuja kwa mtu kulingana na matendo yake anayoyatenda kwa wazazi. Yanakuja kulingana na jinsi ambavyo anatenda, anaitafuta baraka kwa wazazi. Kwa sababu baraka za kwa wazazi ni baraka za kuwahiana. Kwa mfano, unakuta labda wale wazazi wamezaa watoto hata 12 au wamezaa watoto hata 15 au wamezaa watoto wawili watatu, vyovyote vile, inategemea na jinsi walivyozaa. Kwa hiyo sasa wanawahiana, zile ni za kuwahiana, ni za kutafuta. Baraka ya wazazi kutoka kwa wazazi haiji pasipo mtu kuitafuta. Kuna watu wanakuwa na tabia, amelelewa na wazazi, anakuwa wamemsomesha na hatimaye amejitegemea, maisha yamekuwa mazuri, anaishi kule mjini, anaishi bila kujua kama kuna wazazi. Hakumbuki chochote, hakumbuki hata kuwapa sukari, hakumbuki hata kuwasalimia, hakumbuki hata lolote lile. Sasa anajikuta huyu mtu, hayo matokeo ya matendo anayoyafanya atakuja kuyapata baadaye, kwa sababu na yeye anazaa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuwaheshimu wazazi, ni muhimu kuwakumbuka wazazi, ni muhimu kuwashirikisha baraka ambazo Mungu anakupa, kwa sababu Mungu asingewatumia kukuzaa wewe, pengine usingekuwepo, au yule mama angekuua wakati anakuzaa, usingetokea duniani. Ungepitia wapi? Hakuna muujiza wa kupasua mawingu ukaja mtoto mchanga ukaja ukazaliwa duniani. Kwa hiyo chunga sana, tafuta baraka ya wazazi. Na katika baraka ya wazazi kuna baraka za wazazi wa aina zote mbili. Kwa sababu napozungumza wazazi, kuna wazazi wa mwanaume, kuna wazazi wa mwanamke. Kunakuwa na shida katika jamii, na watu wengi wanapata laana, na watu wengi wanakosa baraka kwa sababu ya kutokuelewa, au kwa sababu ya kujua, au kwa sababu ya tabia mbaya. Anaanza kuwanyanyasa wale wazazi kwa sababu wale wazazi wameishiwa nguvu. Mpaka unakuta mtu anaita hili lizee hili. Pengine anamuita mama mkwe wake anamuita lizee hili, wakati hilo hilo lizee Mungu alilitumia likakuzalia mwanaume. Kwa ni vitu vya kuchunga sana.
Chunga kauli zako, kwa sababu hilo lizee au huyo mama akikutamkia mabaya, ujue usipoenda kutengeneza na yeye kutamkia mazuri, ujue mavuno utayakuta mbele ya safari. Nazungumza baraka ya wazazi. Kwa hiyo Yakobo anawaita na wabariki wazazi. Anawaambia kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Anawaita, anazungumza. Ukisoma hii sura ya Mwanzo 49 utaona jinsi kila mtoto alivyopata baraka. Alipata baraka kulingana na matendo yake kwa wazazi. Alipata baraka kulingana na yale aliyowatenda wazazi. Hapa tumesoma tu mpaka ule mstari wa 4, tumemkuta mzaliwa wa kwanza mmoja ambaye anaitwa Rubeni. Huyu Rubeni, kwa sababu huyu Yakobo, huyu mzee huyu alizaa watoto 12. Sasa huyu Yakobo akazaa watoto wake, lakini Rubeni akaenda kukipandia kitanda cha baba yake. Kitanda cha baba yake, wasomi wa Biblia mtanielewa ninachokizungumza. Alikwenda kushirikiana kimwili na mke wa baba yake, hata kama hakuwa ni mzazi aliyemzaa kimwili, lakini akapanda kwenye kitanda ambacho baba yake alikuwa analala. Rubeni akavuka mipaka. Kwa hiyo tunaona kwamba anaondolewa ukuu. Baba yake anamtamkia, anamwambia usiwe na ukuu tena. Kwa nini? Makosa aliyoyafanya, alipandia kitanda cha baba yake. Alipokipandia kitanda cha baba yake, ile baraka, na ukumbuke wakati ule mpaka sasa kuna zile baraka za mzaliwa wa kwanza. Kuna zile baraka ambazo unakuta kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni limbuko la wazazi. Kwa hiyo kuna baraka na haki ya mzaliwa wa kwanza, lakini anaondolewa. Hata leo ndio maana unaweza kukuta kwenye familia mtu ameondolewa ukuu, ukakuta kwamba labda yeye ni mkubwa kwa vijana au ni mkubwa kwa mabinti, lakini kwa sababu ya tabia na matendo yake ya kutokuwajali wazazi, wazazi wanamuondolea ule ukuu, wanamuondolea, wanamtamkia. Sasa wanapokuwa wamemtamka, na baraka ya wazazi inapatikana kwa kutamka. Ndiyo maana tunamwona mtu mmoja katika Biblia anaitwa Isaka. Isaka alipokuwa amezeeka na macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee. Ijapo leo katika jamii ya wanadamu kuna shida, unajikuta mtu kama amezeeka, pengine macho hayaoni kwa sababu ya ule uzee. Unaona, tayari lugha inabadilika, wanaanza kumuita ni mchawi, wanaanza kumuita ni mharibifu. Angalia hata macho yake yalivyo, angalia hata sura yake ilivyojikunja. Kumbe ni kwa sababu ya umri na kwa sababu ya kutokuyajua maandiko. Tunamwona Isaka anazeeka. Alipokuwa amezeeka, akamwita kijana wake mkubwa Esau, akamwambia, mwanangu njoo. Naye akasema, naam, niko hapa baba. Akamwambia, nenda kaniwindie mawindo ili aitoe baraka. Kumbe baraka ya wazazi haitoki bila chakula. Haitoki. Nakwambia baraka ya wazazi haitoki bila kuwajali, kuwatunza. Kuna watu wanaishi mijini, wazazi wanalala na njaa. Hakumbuki hata kupeleka sukari, hakumbuki kupeleka chochote, na bado anataka baraka. Kama unafuatilia kwenye YouTube channel ya kwangu, utakuta kuna ujumbe nilirusha mle, nikazungumza vinywa vitatu ambavyo Mungu amevipa mamlaka ya kutamka baraka duniani au ya kutamka baraka kwa mtu. Ingia kwenye YouTube channel yangu utakutana na huo ujumbe. Lakini leo nataka niangalie wazazi, tuangalie wazazi. Baraka za wazazi unazipataje? Au baraka za wazazi zinakujaje? Au baraka za wale waliokulea? Kwa sababu yawezekana wasiwe ni wazazi waliokulea ambao hawakukuzaa kabisa, lakini Mungu aliwatumia wakakulea.
Wakakusomesha, wakakusaidia. Ndio maana tunamwona Esther anarudisha fadhila kwa mjomba wake Mordekai. Anarudishaje fadhila? Baada ya Hamani kuwa ametundikwa, Biblia inasema mfalme Ahasuero ambaye alikuwa ni mume wake na Malkia Esther, anachukua mali, anachukua mashamba, anachukua nyumba, anachukua vitu vyote vilivyokuwa vya Hamani ambavyo alikuwa ni haki yake, ni halali yake, akampa Malkia Esther. Esther akakumbuka kurudisha fadhila, akakumbuka kurudisha shukurani kwa mzazi wake aliyemlea. Mordekai hakuwa amemzaa, alikuwa ni mjomba wake. Biblia inasema alipokabidhiwa hivyo vitu akamwita Mordekai. Kumbuka walikuwa kwenye maisha ya ukimbizi, walikuwa ukimbizini Wayahudi. Akachukua kila kitu, akachukua nyumba ya Hamani akampa, akachukua mashamba, akachukua kila kitu, akarudisha fadhila, akarudisha asante kwa malezi, kwa mashauri na kwa maongozi ambayo alikuwa amelelewa kama binti Mordekai. Na hii itupe fundisho. Kuna watu wengi ambao wanaishi na jamii, wanaishi na watu, pengine analea mtoto wa ndugu yake, pengine anaishi na mtoto wa ndugu yake, pengine umekabidhiwa mtoto kuishi naye, umekaa na yule mtoto. Nikuombe mlee vizuri. Huwezi ukaijua kesho yake, huwezi ukaijua baraka yake Mungu amemwekea nini. Mara nyingi kunakuwa na matatizo kwa wanawake. Unaweza kukuta pengine ameolewa na yule baba, akamkuta na watoto aliowazaa, au wale watoto mama yao aliitwa na Bwana. Unashangaa wanawake wanapeleka ukewenza mpaka kwa watoto. Anaanza kuwanyanyasa wale watoto, anaanza kuwanyima chakula watoto, anaanza kuwatesa wale watoto. Wale watoto hawakuomba mama yao aondoke, wale watoto hawakuomba. Wale watoto walijikuta mama yao ameondoka. Kwa niwaombe au nitoe wito kwa wanawake wote au kwa wazazi wote, baba na mama. Maana unaweza kukuta kwamba shida ikawa kwa baba, hawataki wale watoto. Unaona? Nitoe wito kwamba walee vizuri. Kwani mwanadamu anakula madebe mangapi? Kwani mwanadamu anakula sahani ngapi? Cha kawaida sana. Na vyakula vinapita, mtu anakula anakwenda chooni, basi ukurasa huo umepita, anataka chakula kingine. Acheni tabia za uchoyo. Unaishi na watu unawanyanyasa, unaishi na watoto wasio wako unawanyanyasa, unasababisha laana au unasababisha zile baraka ambazo zingekuja kwa watoto wako zinaondoka, zinaenda kwa hawa unaowatesa, zinaenda kwa hawa unaowanyanyasa. Kwa hiyo sasa Esther anarudisha fadhila kwa sababu ya malezi mazuri aliyolelewa na wazazi. Akakumbuka. Kumbukeni kurudisha shukurani. Kumbuka kwa watu waliokusaidia, kwa watu wakati unahitaji msaada walikutoa mahala fulani wakakufikisha katika hatua nyingine. Kumbuka kurudisha fadhila kwao ili uweze kuipata baraka ya wazazi. Kuna watu leo wanakuwa hawana shukurani. Hata kama angetendewa lolote hawezi kurudisha shukurani, hawezi kwa kusema asante. Tunamwona Yakobo anawaita watoto, anawabariki kulingana na matendo yao. Kama nilivyokuambia, Isaka anaona amezeeka, macho yake yamepofuka, anataka atoe baraka. Alipokuwa anatoa ile baraka, akamwita Esau kijana wake, njoo kaniwindie mawindo nile. Anataka ale ndio baraka itoke.
Kumbe wazazi wanatakiwa kula, wanatakiwa kutunzwa, watunzwe, maisha yao yawe mema, wamalizie uzee mwema ili watamke baraka. Ndio maana nasema baraka za wazazi ni za kuwahiana. Nani anakuwa na ufahamu awahi? Mungu amekupa baraka, wajengee. Mungu amekuinua, wanunulie hata chombo cha usafiri. Mungu amekubariki, watunze ili wakutafute, ili wakutamkie baraka, ili wanapokuwa katika maombi yao wakutaje mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yako. Esau hakubarikiwa. Sawa, utaniambia Mungu alikuwa amesema ni sawa, alimwambia Rebeka mkubwa atamtumikia mdogo. Lakini ukisoma maandiko vizuri unakuta ya Esau alikuwa kule ameenda kuinda wanyama porini huko, ameenda kuinda huko, maisha yake ni hayo. Hatuoni kwamba anamsaidia mama yake, hatuoni. Ndio maana hata kuoa kwake Biblia inasema wazazi wake hawakufurahi. Ina maana hakukaa vizuri na wazazi wake mpaka baraka inaondoka. Niseme tafuta baraka kwa wazazi. Acha kushindana na wazazi. Acha kushindana nao. Wale ni wazazi wametumiwa na Mungu upatikane, utokee duniani. Kwa ukisoma vizuri, Yakobo anaachilia baraka kwa kila mtoto kwa tabia zake. Anatamka. Ukisoma vizuri mpaka wengine wanaambiwa utakuwa nyoka barabarani. Simeoni anaambiwa sasa wewe panga zako na silaha zako ni jeuri. Nafsi yangu usiingie katika kusanyiko hilo. Mzazi anajitoa, ina maana ametengwa na mbingu. Kama nafsi ya Yakobo isiingie humo, baraka hizo akapewa. Nafsi yangu usiingie humo, fahari yangu usiangukie katika kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa ni kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Simeoni anaua mtu. Mzazi anamtamkia kulingana na matendo yake. Anasema aliua mtu, nafsi yangu usiingie humo, usiende humo kabisa. Kwa sababu alifanya mambo mabaya. Leo kuna watu wanakuwa na tabia mbaya kwa wazazi. Wanakuwa wakaidi, wajeuri. Hata akitumwa hakubali. Mzazi akiongea hamsikilizi. Hata akiambiwa hivi anajibu anavyojisikia. Hawana roho ya unyenyekevu. Hata akitumwa ni mkaidi. Hata akitumwa ni mjeuri. Kizazi cha leo, nikwambie, kuna baraka ya wazazi, kuna baraka ya wakwe. Mfano mzuri tunamuona Naomi. Naomi anapenda. Naomi anabeba familia yake, wanakwenda katika nchi ya Moabu. Alipofika kule, mume wake akaondoka, watoto wake wakaoa wanawake wa Kimoabu. Walikuwa ni vijana wawili. Baadaye wale vijana na wenyewe wakaitwa na Mungu. Akabaki na wakamwana wake wa vijana wake wawili. Alipobaki nao, Orpa aliondoka, akarudi kwenye miungu yake, akarudi kwa wazazi wake. Habari zake zinaishia, anambusu Naomi, wanalia, anaondoka. Lakini Ruthi, tunaona Ruthi Anapata baraka kwa sababu ya mtu ambaye hakuwa amemzaa. Kumbuka yeye alikuwa ni Moabu, taifa ambalo hawamjui Mungu, na huyu ametoka kwenye taifa linalomjua Mungu, Naomi. Lakini akashikamana na mama mkwe wake, wakakamatana mpaka Naomi anamwambia, mwanangu rudi, maana sina uwezo tena wa kukuzalia mwanaume. Akasema hata kama angepata mwanaume usiku huo akabeba mimba, je, atakaa avumilie mtoto azaliwe hajamkuta huyu, sasa atakuwa ameshazeeka? Lakini yule Ruthi akasema, mama, siwezi kukuacha. Akamwambia, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Akamwambia atakapolala na yeye atalala, atakapozikwa na yeye atazikwa. Akakataa kuachana naye. Alikuwa anatafuta baraka na kweli alizipata baraka, mpaka wakati imefika Naomi anataka kurudi kwenye nchi yake, arudi Bethlehem, arudi kwa watu wake. Akaandamana na Ruthi, mguu wa Naomi, mguu wa Ruthi, mguu wa Naomi, mguu wa Ruthi, mpaka wakarudi. Tunaona yule yule ambaye alisema hawezi kupata mwanaume, kumbe kulikuwa na jamaa kwenye ukoo wa mme wake. Akamwelekeza mkamwana wake mbinu za kupata yule mwanaume. Na hatimaye tunaona Ruthi anakuja kuzaliwa, anakuja kuolewa na Boazi. Ameolewa na Boazi. Biblia inasema anapata baraka, anazaa mtoto anaitwa Obedi. Yule mtoto Obedi ndiye aliyekuja kumzaa Yese. Yese ndiye aliyekuja kumzaa mfalme Daudi. Kwa hiyo akaingizwa kwenye ukoo Mfalme Daudi, kwenye ukoo huo ukaenda mpaka Masihi Mwokozi akaja kuzaliwa Yesu Kristo kwenye kitabu cha ukoo huo. Lakini kwa sababu aliandamana na mzazi wa mme wake, nasema hivi, mzazi wa mme wako aliye amekuzalia mwanaume ni mzazi wako, mheshimu, mpende, mhudumie. Mzazi aliyekuzalia mwanamke, huyo ni mzazi wako, mheshimu, mpende, mhudumie, maana wote ni wazazi. Acheni roho za ubaguzi. Hasa matatizo yanakuwa kwa wanawake. Unakuta hataki ndugu wa mwanaume, hataki wazazi wa mwanaume, yani anawaona kama shetani fulani. Nakwambia utajikosesha baraka. Halafu Mungu na yeye, mimi huwa namshangaa Mungu. Mungu na yeye anakuwa mtaalamu, anakuwa ni msomi. Unashangaa unabeba mimba ya kwanza, unazaa mtoto wa kiume. Kwa nini usitanguliza wa kike? Mungu anaruhusu uzae wa kiume ili uje uvune mavuno haraka, ili uje uvune mbegu hizo haraka. Kwa mimi nitoe wito, tafuta baraka kwa wazazi, tafuta, acheni kuwasema vibaya. Wewe huna mamlaka ya kuwatamkia wazazi wako vibaya, kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waibrania, wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Haiwezi ikakanushika. Huwezi wewe mkamwana ukambariki mama mkwe. Kama unajitenga, unafanya unavyofanya, unajizuilia baraka na mavuno utayakuta mbele ya safari. Maana Yakobo anasema, niwaambie yatakayowapata siku za mwisho, siku zijazo. Utakutana na hayo mavuno siku zijazo. Kwa nini uishi kwa kutengeneza mabaya? Ishi kwa kutengeneza mema. Ishi kwa kutafuta baraka. Ishi kwa kutengeneza mazuri. Kwa hii sura yote inazungumza, Yuda anabarikiwa, anaambiwa ndugu zake watamsifu, mpaka anaambiwa fimbo ya enzi haitaondoka kwake kwa sababu ya tabia zake njema alizokuwa nazo.
Zabuloni anaambiwa atakaa kwenye pwani. Unaona? Hey, Isakari ni punda hodari. Unaona? Kwa hiyo ukiona wanabarikiwa, Dani anaambiwa ni nyoka barabarani. Sasa mtu umebarikiwa, umeambiwa nyoka barabarani. Ndio maana inasemekana hata mpinga Kristo atatokea kwenye nabii wa uongo, samani, nabii wa uongo atatokea kwenye kabila la Dani. Nini? Yakobo alitamka miaka ile, alizungumza miaka ile. Kila mmoja, Gadi anaambiwa jeshi litamsonga. Naftali anaambiwa za kwake. Yusufu anabarikiwa kwa sababu alimpenda baba yake, alipenda wazazi wake. Hata alikuwa akileta taarifa za ndugu zake walivyokuwa wakifanya, yani pamoja na kuletewa mabaya na ndoto zake, lakini bado alipata baraka, akatamkiwa baraka ya vilima vya kale, akatamkiwa baraka za kutosha. Tafuta kutamkiwa baraka na wazazi wako. Baraka za wazazi wa kimwili za kuwahiana, baraka za wazazi wa kimwili za kutafuta, hazitoki hivi hivi. Wewe unaishi huko, huna habari na wazazi wako, unazipataje baraka hizo? Unapataje? Kuna baraka za pande zote. Kwa hiyo hebu nikusihi mwana wa Mungu, tafuta kubarikiwa na wazazi wako, maana wakikutamkia mbingu zinakubali, zinathibitisha maneno ya vinywa vya wazazi, zinathibitisha. Leo unaweza kukuta mtu ana magari, ana pesa, ana kila kitu, lakini wazazi wake ni aibu. Wazazi wake ni tishio la amani. Nataka nimalizie kwa kukushuhudia ushuhuda mmoja. Ndugu mmoja amesoma, wazazi wamemsomesha, anaishi huko mjini, ana maisha yake tu mazuri. Kumbe kwa sababu ya ile kazi ana jeuri, ana kiburi. Alipokuwa na kiburi, baadaye akachumbia binti, wakaonana huko huko mjini. Walipoonana huko mjini, wamechumbiana, binti akauma waya, akapiga simu mchumba aende ajitambulishe. Basi ashukuriwe Mungu, siku anakwenda yule kijana akapanda basi la kwenda kwenye kijiji cha mchumba wake, akakuta mle kazee, kale kazee kamekaa kachafu kachafu tu, yaani kale kazee kalikuwa ni kachafu, halafu hakana siti, kamesimama. Basi watu wakamwambia kijana, simwache huyo mzee siti, hakuna nini. Wakati mwingine mzee anambia, mwanangu, naomba nikae kidogo maana mwendo ni mrefu. Hakuna. Akakahara hasihara sikale kazee, akakafokea fokea hapo na nini na ujeuri wake, mtu ametoka mjini. Basi na kauli za ujeuri ujeuri, hata heshima ya kukaachia kiti hakuna. Wamesafiri, wamefika stendi, wakashuka. Waliposhuka, kale kazee kenyeji kanashuka kananyosha kwenda nyumbani. Yule kijana lazima aulize. Akauliza, nauliza kwa mzee fulani, amepewa ramani, amepewa maelekezo, naendaje? Wakamwambia, mzee mwenyewe mbona alikuwa hapa, amepita hapa muda sio mrefu. Wewe nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, utafika kwenye nyumba iko hivi na hivi na hivi. Hapo ndipo anakaa huyo mzee. Kijana akanyoka, akatembea, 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 akatembea mpaka akafika. Alipofika kwenye ule mji, akakuta ni yule yule mzee waliyesafiri naye kwenye basi moja.
Hebu niambie, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekimbia? Ungefanyaje? Akakuta kazee ni kale kale. Na bahati mbaya sasa yeye ameshuka, hajabadilisha hata nguo, maana hakuwa na mawazo hayo. Akafika kwenye mji, hodi, karibu. Kazee kamemmaki, kamemuona. Baadaye akasema, oh, mimi nimekuja, maana walikuwa wamepigiwa simu. Nimekuja kama taarifa zangu zilivyokuja. Naitwa fulani wa fulani, nimechumbia binti yenu, nimekuja kujitambulisha, nitoe na kishika uchumba, tupange na mambo ya mahari, nimekuja kuomba kuzaliwa kwenu. Kazee kanamsikiliza tu. Alipomaliza kujieleza, kakamuuliza, wewe si ndio tumekuja na wewe basi moja? Ndio mzee. Wewe si ndio tumesafiri na wewe? Akashindwa kukataa, akasema ndio. Mzee akamwambia, mimi kuzaliwa kwangu huwezi kuzaliwa. Mkulima wa namna hii hapana. Kama leo unaweza ukawafanyia watu hivi na ulikuwa hujui, hata kama angekuwa mzee yeyote, kesho utakuwa na tabia gani? Akamwambia, mimi binti yangu sitaki, kama yeye atakupenda muishi wenyewe huko, lakini sisi wazazi hatumo. Matokeo yake yule kijana aliondoka. Wakapiga simu na kwa binti wakamwambia, sikia iko 1 2 3. Binti kabidi avunje uchumba. Kwa sababu ya nini? Tabia. Leo unaweza ukawadharau watu. Unaweza kwa watu wanasafiri siku za leo, unakuta watu hawana heshima hata ya kuachia kiti mtu mzima akae. Unaweza ukamfoka ukamharasi, kumbe ni mama mkwe wako wa kesho. Kwa mzee kijana akakoswa mke kwa sababu ya tabia. Niseme hivi, tafuta baraka ya wazazi. Kama wamekutamkia mabaya, tafuta wayafute wakutamkie mazuri. Vinginevyo wewe utaona ni kawaida, lakini kesho utauona mziki wake. Yakobo anasema yatakayowapata siku za mwisho. Leo utajiona uko sawa, leo utadengua, utaringa, leo utafanya ufanyavyo, lakini kesho utaukuta mziki. Na bahati mbaya sana unaweza ukajikuta mpaka hawa wazee unakuta yawezekana hata hawapo, walishazeeka wakamaliza siku zao. Wakati anaanza kukupata, unaanza kutafuta wazazi, wako wapi wakutamkie baraka? Wako wapi wakuombee mazuri? Siwaombei wazee kufa, ninajua kuna kuishi miaka mingi sana, lakini tafuta kutamkiwa baraka, tafuta baraka ya wazazi. Yakobo aligundua, akakaa kwenye hema ya mama yake, akawa partner na mama yake mpaka anapewa mbinu za kupata baraka. Baraka za wazazi hazionekani leo, zinaonekana kesho. Madhara ya kutokuwajali wazazi hayaonekani leo, yanaonekana kesho. Ndio maana watu wanabaki kusema, fulani alilaaniwa na wazazi wake. Nikutana na mtu mmoja anateseka hapo, nikauliza, hivi kwa nini huyu anahangaika? Wakaniambia huyu anateseka hivyo kwa sababu mama mkwe wake aliyemzalia mwanaume alimlani. Na ile laana inakamata. Huwezi ukasema kwamba haitakamata eti kwa sababu yule mama hajakuzaa. Alikuzalia mwanaume. Ana kinywa na yeye cha kubariki. Nikaambiwa anateseka kwa sababu mama mkwe wake alimlani. Kwa nini upokee laana? Tafuta baraka. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ukitaka kujua zaidi habari hizi, basi kitabu cha Mwanzo 49 sura yote nenda ukasome. Hujaelewa nipigie simu. Utajiona inapita hapo kwenye maandishi. Tunataka tuzione baraka. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kama unaishi vibaya na mama mkwe wako, unaishi vibaya na baba mkwe, unaishi vibaya na wazazi wa mme wako au wazazi wa mke wako, hebu fanya matengenezo kungali mapema. Bado nafasi ingali ipo, fanya matengenezo.
Tofauti na hapo, mziki utaukuta mbele. Mungu atusaidie. Tuombe. Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa neema yako na kwa maneno haya yenye uzima. Kristo, ujumbe huu ulete msaada kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu, umpe maamuzi, umpe kuchukua hatua, ukamsaidie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata zile familia zisizokuwa na amani, Mungu wasaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Yakobo akawabariki watoto wake. Hata leo wazazi wanatamka baraka kulingana na mtoto jinsi alivyofanya. Mungu wasaidie wazaliwa katika jina la Yesu. Baba, nibariki neno hili, amen. Mungu akubariki. Naendelea kukukaribisha kwenye channel ya Dr. Monicah Mbaraka. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe. Usisahau. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mwisho namalizia kwa kukwambia fanya matengenezo, bado ungali una muda, bado kungali na mapema. Mungu akubariki.